Furaha ya mke, tambua, furaha ya mke inajengwa na wewe. Wewe ndiye wa kumpa mkeo furaha. Usiwe mwingi wa ubize hata pale uwapo mbali naye. Tambua mkeo ni mtoto wako na sio mtu mzima mwenzio. Oh, mke anapenda kuona kile anachokufanyia, basi na wewe unakifurahia kwa mapenzi, hata kiwe kidogo kiasi gani, ili mradi moyo wake umeona kunafaa kukuonesha na kukufurahisha. Mkeo ni mbunifu mzuri sana endapo utaonesha ushirikiano wa kile anachokibuni kwake. Usiwe mtu wa hasira na mahasira yako kila wakati, hapo hutoiona furaha wala ubunifu wa mkeo. Mkeo ana mapenzi mazito juu yako, ndiyo maana anapenda kujua kila wakati upo salama, hasa uwapo mbali naye, iwe kikazi au masomoni. Mkeo atapenda kujua unaendeleaje, mumewe kipenzi. Basi nawe usiwe mchoyo wa fadhila pale mkeo akujuliapo hali, nawe ukamjibu upo bize. Neno bize ni sumu kwenye moyo wa mkeo, na huwa upendo na furaha ya mkeo na kujiona yeye ni muhimu kwako. Mkeo anapenda kusifiwa, hasa pale anapojipamba kwa ajili yako. Basi na wewe onyesha kufurahia na kumsifia kwa urembo wake, kwani yeye ndiye chaguo la moyo wako. Usiwe mwingi wa hasira, utapoteza furaha ya mkeo. Mfanye ajihisi furaha awapo karibu yako. Allah akulipe mema kwa yale tunayojifunza hapa kwetu. Asante na karibuni tena, ila usisahau kusubscribe page yetu ili kupata darasa linalofuata. Asante.